Nimesema hivi, mimi nikichaguliwa kuwa mbunge nitaleta boti za uvuvi kwenye jimbo la Kawe, alafu vijana wetu wote tutawafungulia chuo cha uvuvi cha jimbo la Kawe, kwa sababu jimbo la Kawe lina neema kwamba liko na bahari. Kutokea Kawe yote kuna bahari, Mbweni kuna bahari, kila mahali kuna bahari ambayo haijatumiwa na wenyeji wa jimbo la Kawe. Mimi nitaleta boti za kuvua samaki.
Ernest Gabriel, mvuvi katika eneo la Kunduchi, amesema tangu mbunge huyo alipoahidi hawajamuona na wanaendelea kupambana kuvua kwa zana duni.
Kwa hapa Kunduchi kwa kweli ndio hivyo, wenye uwezo wao, wengine wana nani ndio wana vitu kama hivyo, lakini kwa sisi ndio hivyo, hatuna vitu kama hivyo, vifaa ambavyo nilivyosema kwa hatuwezi, hatuna uwezo nao, hatuna uwezo wa kununua. Kwa hiyo tupo tu.
Leo ukikutana na mbunge utamwambia nini kwa ahadi yake ambayo aliwahi kuahidi kuwaletea boti za kisasa?
Kutana mbunge kwa kweli tunaweza kumwambia kwa bwana, mbona tulikuambia kwa vile vitu tuletee ili sisi vitusaidie tufanyie kazi, lakini mbona hamna? Basi katukumbushie. Maana kama ni kila mwaka utakuta wanakuja watu tunawaelekeza na wanakuja tunakaa kama semina vile, lakini tunakaa tunaongea nao, hakuna matekelezo. Kila mwaka hivyo hivyo. Ndio maana sisi tumefikia kujizira tu kwa basi, hakuna maana. Serikali basi imetutupa tu hivyo hivyo.
Kwa upande wake, Saidi Hassani mwenye uzoefu wa miaka 30 katika kazi ya uvuvi amesema hakuna mpango uliofanyika kuwawezesha kupata boti mpya kama alivyoahidi mbunge wao.
Kwa kweli mimi sijamuona na wala sijasikia swala hilo, labda siku alozungumza mimi katika kikao hicho sikuwepo, nielewa. Sasa siwezi kusema labda nilikuwepo, sikuwepo. Kama alitoa ahadi basi bado hajatekeleza. Na wabunge wanakuwa wakitaka jambo lao lazima wawalaghai wananchi, waweke sawa, alafu baadaye akishapata jambo lake yanakuwa mbali na wananchi.
Nini unawaambia wabunge wenye tabia kama hizo?
Waachane nazo, wawe wa kweli, wawe wa kweli. Unapomzungumza na raia, raia akakupa, alafu baadaye wewe ukakaa pembeni, kesho kutwa unakuja kuomba tena, jamani nipeni kwa njia nyingine. Utapita na elfu mbili mbili zako, wameshajisahau watu, wana shida, wanajisahau, wanakupa tena, lakini sio sahihi.
Ni nini ambacho labda mngependa mfanyie wavuvi kwa sasa hivi?
Wavuvi tuwezeshwe kama hivyo, fiber hizo tukopeshwe au tuletewe fiber za kisasa, kwa sababu samaki nje wako wapo, kama hivyo jodari nini wapo, lakini sasa hatufiki, umeelewa? Tukiwezeshwa basi na sisi tutakuwa watu.
Akizungumzia ahadi hiyo, Askofu Gwajima amesema swala la boti kata zake zote nne, kwa maana kata za Msasani, Kawe, Kunduchi na Mbweni zipo baharini na zote hizo zina wavuvi. Amesema zana za uvuvi jimboni humo ni jambo halisi kwa sababu linahusu wanakawe wa kata zote nne na sehemu moja ya Bunju.
Sana, kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, kata ya Mbweni. Zote hizo ziko baharini na zote hizo zina wavuvi. Umenielewa eh? Kwa hiyo dhana ya uvuvi kwenye jimbo la Kawe ni dhana halisi kwa sababu inahusu wanakawe wa kata zote nne na mpaka sehemu moja ya Bunju inawagusa. Na nilisema kwamba tutawasaidia hawa watu kwenye swala la boti, na tuko kwenye mchakato, tunaendelea na kipindi chetu cha ubunge bado kipo. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, asubiri tumalize kazi yetu ya ubunge, ataona matokeo yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.